Wadada, naomba niseme hivi, tunataka kwenda kuongeza thamani. Unataka kuwa dada wa thamani, karibu kwenye training. Ya, karibu kwenye training ili uweze kuongeza thamani yako. Utoke kuwa dada wa gharama za chini uende kwenye gharama za juu. Ya, kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kufanya hivyo unakaribishwa. Ya, unakaribishwa sana. Kwa dada ambaye unataka kuongeza thamani yako, unataka kufanya training ili uweze kulipwa vizuri. Ya, hawa dada wanaolipwa 500,000, 300,000 hawana maajabu. Yaani sio kwamba wana kitu cha ajabu ambacho huwezi kukifanya. Kwa hiyo ingia kwenye madarasa ya training, madarasa yangu ya training yaweze kukusaidia kujenga value na uweze sasa na wewe kuwa dada wa level za juu. Sawa eh? Aya. Training ni lini? Ni lini? Na je, kuna ada? Ada ni 300,000, sio bure. We jamani, watu mmeenda kusoma shule huko mmelipa na bado mko majumbani hamna kazi. Mimi nakupa shule ambayo hapo hapo unaongeza thamani ya kuanza kulipwa hela nyingi. Ada ni 300,000. Tena hii ni ya mwezi wa 9. Mwezi wa 10 ada itakuwa 500,000. Mwezi uliopita nilitoa ofa, ilikuwa ada 100,000. Ya, kwa hiyo waliosoma mwezi uliopita wamefaidi na ofa ya 100,000. Mwezi huu wa 9 ni 300,000 tu. Mwezi wa 10 shatangaza kabisa. Tukiingia mwezi wa 10 ada itakuwa 500,000. Na tunaendelea hivyo hivyo. Tunaendelea hivyo hivyo. Natoa training ambayo itakuongezea thamani, itakufanyia transformation ya kuwa dada wa thamani ya juu. Na nina uhakika kabisa ukilipa hela ambayo kidogo imechangamka, utafanyia kazi kila nitakachokushauri. Na ukifanyia kazi kila nitakachokushauri, hakika wewe utakuwa ni dada wa matawi ya juu. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anataka kuwa dada wa thamani ya juu anakaribishwa. Yeah. Okay. Hongera sana dada, japo zamani nilikuwa sijakuelewa ila kwa sasa nakuelewa sana. Shukrani sana, nashukuru. Hiyo ni kawaida, sio lazima kila mtu akuelewe. Sio lazima kila mtu akuelewe. Hiyo ipo hivyo. Hata Yesu mwenyewe, my role model, my teacher, my almighty. Yeye alikuja duniani na Mafarisayo, wazee wa dini waliokuwa wameshika dini hawakumuelewa. Sasa mimi ni nani nieleweke na kila mtu? So I know and it's okay. It's okay, wala sina shida kabisa. Wala hilo alinipi pressure. Ndio maana kuna yani nina wateja. Wateja wapo. Kwa sababu gani? Ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, yeye ndio anafanya kila kitu. Ya, sina stress, sina pressure. Kama hivyo wateja wanakuja, ya, wadada wenyewe wanakuja. Kila siku na post content hapa. Sasa imagine hawa wadada wote wanaenda wapi? Jiulize. Hawa wadada wote kila siku nao waposti sura mpya kila siku. Hujiulizi wanaenda wapi? Kwa hiyo wako wapi? Yaani kuna vitu tu ni basi tu shetani unajua anataka yani shetani mimi yani shetani haniwezi. Nilishamgundua, kwa hiyo na najua anakuja kupitia watu. Shetani anatumia watu. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya jambo la kutaka kukuumiza, kukuonyesha huna thamani, huna maana, huyo ni shetani. Kwa hiyo dawa ni kumpuuza. Dawa ni kumpuuza, unakuwa yani umemmaliza kabisa. Sisi tunaendelea kushine kwa sababu tumeambiwa tufanyike mwanga, tuwe chumvi ya ulimwengu, tuwe nuru ya ulimwengu. Hawa dada wote wanaokuja kwenye kituo hiki wangekuwa mtaani, maskini ya Mungu, wangekuwa wanafanya nini? Lakini kupitia Joyce Kiria, kupitia Wadada Center, wanakuja wanakwenda kubadilisha maisha yao. It's a blessing. It's a priceless. Ni kitu ambacho hakinunuliki kwa fedha. Ndio maana mimi kwangu mimi fedha ni kitu cha mwisho. Kitu cha kwanza ni ile hali ya kujisikia kwamba nimeweza kutatua changamoto katika jamii yangu. That is number one. Then hiyo inakuja na hizo tuzo za kupata hela. Hela yani ni kipato ambacho kina, yani ni kitu ambacho sio namba moja priority. Kuna ile hali ya kujisikia vizuri. Kwa mfano, ukajenga nyumba yako nzuri au ukanunua gari lako zuri, unavyojisikia. Maana hiyo gari kwani imekubadilishia nini? Au ukijenga nyumba kubwa li mansion, yani hivyo imekubadilishia nini? Lakini unavyojisikia, that is priceless. Hicho ndio kitu muhimu kabisa katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana unatakiwa yani uwe na amani katika chochote unachokifanya. Make sure una amani. Usifanye kitu kwa sababu ya kufurahisha watu, kwa sababu wewe utakuwa unajidhulumu. Lakini ukifanya kitu hata kama watu hawapendi, lakini wewe unajisikia vizuri, then umejitendea haki na Yani utakuwa, yani umekuwa na ile hali ya yani ile ya kufika kileleni. Yeah. So guys, I hope kwamba kwenye video ya leo kuna mawili matatu ambayo tumeyapata. Nasisitiza tena wadada, twendeni kwenye level za juu za kujinoa ili tuweze kuwa wadada wanaolipwa vizuri. Yeah. Sawa jamani. Mbona gharama ya mafunzo yako imekuwa kubwa sana sasa kwenye kiwango cha chini tunaweza kweli? Sijajua sasa kiwango cha chini. Wewe si unataka mamangu upate uongeze thamani. Unajua kitu usipolipia kitu au ukilipa hela ndogo haukipi thamani. Niamini mimi. Lakini ukilipia kitu kwa hela iliyochangamka utakichukua kwa thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata hiyo hela yenyewe ndogo ni ndogo mbona. 300,000 jamani, 300,000 watu wamesoma wamelipa mahela mengi alafu wako mtaani hawana ajira. Sisi tunakuja hapa kwenye vitu ambavyo tayari viko kwenye pipeline. Yaani ukija hapa kusoma unaingia direct kwenye kuanza kutengeneza hela, au uende kusoma afu urudi mtaani uanze kuzunguka na bahasha, uanze kutafuta kazi. Unaenda kupata training ya kuanza kuweka value kwenye kazi na kulipwa. Yeah? Kwa hiyo sio gharama kubwa, lakini msingi wa kuchaji ni ili uithamini. Kwanza kuweka thamani kwenye kitu unachokifanya, pia kiwe ni kina thamani, kisiwe ni kitu tu cha yani just unajua, kiwe na chenyewe kina thamani unachokifanya. Yeah.